Ni takriban miezi 5 hivi tangu utengenezaji, usambazaji na utumiaji wa mifuko ya plastiki kupigwa marufuku humu nchini. Na baada ya kufaulu kutekeleza marufuku hiyo kwa takriban asilimia 80 hivi, mamlaka ya NEMA sasa inalenga kupiga marufuku chupa za plastiki pia.
There is no point of doing one thing and then the other is still remaining untouched, and it is causing similar problem.
NEMA imetoa changamoto kwa kampuni za kutengeneza na kupakia bidhaa kwa chupa hizo kutafuta mbinu bora na za kisasa za kukabiliana na kero la chupa taka ili kuepuka marufuku hii.
They come on board with that kind of option, definitely will not have any problem with them. But if they don't come on board, I think we'll have no alternative but to continue and ban plastic bottles.
Tayari mipango ya kuchapisha ilani itakayohalalisha marufuku hii imeanza, nia ikiwa kulinda na kuhifadhi mazingira.
We are keeping them on notice that if they don't do it by around 31st April, 30th April, sorry, we should be able to have firmed up a position of saying yes, we continue, or no, we will ban it.
Iwapo marufuku hii itatekelezwa, ni kampuni za utengenezaji soda, maji, sharubati, mvinyo na vinywaji vingine vya sampuli hii ndizo zitakazoathirika zaidi. Mataifa kadhaa yakiwemo Marekani, India, Uswizi, Uholanzi, Norway na Finland yameharamisha matumizi ya chupa za plastiki kwa kiwango fulani. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.